Gani mpenzi mtazamaji, karibu katika channel ya MultiSide. Leo hii tumekuandalia
Okay. And tell me what's
simulizi lakini pia uchambuzi wa movie ambazo zimefanya vizuri zaidi kwa mwaka huu wa 2023, lakini pia ni movie ambazo zimependwa na watu wengi. Tukumbuke kwamba mwaka huu haujaisha, mwezi wa 12 unakuja na movie nyingi zinaenda kutolewa kwenye mwezi huu wa 12. Hivyo basi nakukumbusha kusubscribe kwenye channel hii ya MultiSide, kwani simulizi ya movie lakini pia listi nyingine inakuja hivi karibuni ambayo itakuonyesha ni movie gani nzuri zaidi ambazo zimependwa na watu kwa mwezi huu wa 12. Hivyo basi nakukumbusha kusubscribe kwenye channel hii ya MultiSide ili kuwa wa kwanza kupata video na movie bora zinazokuja, lakini pia makala na simulizi mbalimbali zinazokuja kila mapema wiki. Sasa tuende kazi. Tunapozungumzia movie ambazo zimefanya vizuri zaidi kwa mwaka huu 2023, tunafahamu kwamba ni movie ambazo zimependwa na watu wengi, lakini pia zimepata watazamaji wengi na watu wengi wamezitazama, lakini pia zina rate kubwa na watu wengi wameziangalia. So bila kupoteza muda, tutaenda kuziangalia movie hizo. Tutajumuisha movie ambazo ni za action, romance, lakini pia movie categories zote kama vile horror movies, romantic movie, animation movies, lakini pia movies za aina zote unazozijua wewe. So twende kazi bila kupoteza muda, tunaanza na movie namba 1. Movie namba 1 bwana ni John Wick Chapter 4 ambayo hii ilitoka mwaka huu wa 2023. E bwana, huu mzigo bila shaka huenda umeshautazama. Kama bado ase, usikubali kupitwa na huu mzigo. Ni moja ya movie iliyofanya vizuri kwa mwaka huu wa 2023. Ina rate ya 7.7 IMDb, lakini pia ina rate ya 94% kwenye Rotten Tomatoes. Hii movie ilianza kutoka tangu 2014 kwenye John Wick Chapter 1 ambayo ilikuwa ilitoka mwaka 2014 na kufanya vizuri sana na kufanya hii ya mwaka huu kuwa John Wick Chapter 4 au John Wick ya 4. Inamhusu mwamba ambaye alikuwa anatafuta uhuru wake na kupambana na watu wa juu katika crew aliyokuwa anaifanyia kazi. In short, ina story nzuri, inachezewa maeneo mbalimbali, lakini pia ina mkono balaa. So pia mchezaji wa movie hii anavutia, hivyo watu wengi wameipenda movie hii kupitia pia mchezaji, lakini pia zile action zilizotokea kule zimewavutia watu wengi. Movie nyingine ni Fast X au tunaweza tukaita Fast and Furious number 10. E bwana, natumai ushawahi kuangalia mfululizo wa movie hizi. Kama sio movie hii, basi movie zilizopita za Fast and Furious. Tangu ile ya kwanza ambayo ilitoka mwaka 2001. Mzigo wa mwaka huu unakuja na mastaa lukuki kama ilivyo kawaida, ila sasa kwa sasa kuna mwamba mpya ameongezeka ambaye ni Jason Statham. Tunamfahamu vema, lakini kama kawaida Vin Diesel kama kiongozi naye pia yupo. Lakini pia wacheza movie wengine au mastaa wengine kama vile Michelle Rodriguez, John Cena, Scott Eastwood na wengine wengi. For sure movie hii ni nzuri sana, hakikisha unaitazama. Movie namba 3 ni Creed 3 kama ilivyo namba 3, yani ni Creed ya 3. E bwana, movie hii ipewe maua yake. Kwanza ina quality nzuri, story nzuri, lakini msanii au star anayependwa na kukubalika na watu Michael B. Jordan. Huu mzigo na wenyewe ni mfululizo wa Creed ya kwanza na sasa ni Creed namba 3. Huu mzigo unasisimua kwa kweli, lakini pia una mafunzo makubwa kwenye maisha na masuala ya wivu na vitu vingine kama hivyo. Za ndani kidogo, Rambo pia amehusika kwenye movie hii kama director. Kwa hiyo movie hii director wake, mmoja wa madirector wake Rambo pia yupo. Movie hii ina simulizi pana sana. Nitakueleza simulizi kamili ya mzigo huu next time around. So tuguse movie zote kwanza, alafu kazi ya kusubscribe na kuachia wewe mpenzi mtazamaji kwa movie bora, simulizi, makala kede kede ambazo zinatoka kila mapema wiki katika channel hii hii ya MultiSide. Sasa tuendelee. Movie nyingine ambayo imependwa sana na kufanya vizuri ni The Nun 2 au The Nun ya pili. Movie namba 4 ni hii ambayo ni The Nun. Inahusu jini ambalo lilikuwa linatokea mara kwa mara na kutimuliwa au kufukuzwa, lakini mara hii lilitokea tena na Sister Irene alipaswa kulidhibiti au kulistop jini hili. Ila kimbembe kilikuwa kwake, kwani ilimhitaji nguvu nyingi na imani kubwa. E bwana, wataalamu wa mapenzi wa movie za kutisha, hii inawafaa sana. E bwana, mwisho wa listi ya movie hizi nitakupa maelekezo ya kuzipata, yani wapi pa kuzipata movie hizi. Kama utashindwa kuzipata, basi nitakukaribisha DM kuni DM, then nitakupa maelekezo mwanzo mpaka mwisho jinsi ya kupata movie zote hizi na movie nyingine nyingi ambazo zinatoka duniani zilizopita na zinazoendelea kuja. Sasa tuendelee. Movie nyingine Retribution. Movie hii imefanya vizuri sana na ni namba 5 kwenye listi yangu. Kiufupi haina ngumi sana, lakini mpangilio wa story na kisa cha kuvutia sana. Kinamhusu mzee tunayemfahamu mno Liam Neeson. Mshikaji, movie zake zote ni za balaa. Ashawahi kucheza movie kama vile Deadpool ya mwaka 1988 na movie zingine kali. Jamaa alipanda gari asubuhi na watoto wake ili awapeleke shule. Balaa anakuja kushtuka baada ya kupigiwa simu na kuambiwa kuwa ndani ya gari lake kuna bomu.
Bwana, kimbembe kilianzia hapo. Jamaa alibidi afanye mission ambazo alikuwa anapewa ili bomu lile lisilipuliwe. So jamaa alifanya mission mbalimbali ambazo alikuwa anapewa, lakini tusimalize uhondo na ukaribisho ukatazama movie hii. Ni moja kati ya movie ambazo zimefanya vizuri zaidi kwa mwaka huu wa 2023 na zinapendwa na watu. Bwana, movie nyingine bila kupoteza muda ni Extraction number 2. Kama umetazama hii movie, najua ulikuwa unajiuliza mbona mshikaji hahitaji. Usijali, of course ni bonge moja ya movie, ina mkono ulioenda shule. Kama ulitazama Extraction namba 1, basi najua ilivyoishia ilikupa mawazo, mbona inaishia kiboya? Hapana, usijali. Nikutoe wasiwasi. Mshikaji alivyodondoka kwenye daraja lile hakufa, bali alikuja akaokolewa. So mwendelezo wa movie hii unaendelea pale pale jamaa alipodondoka kwenye daraja lile na kuokolewa. E bwana, movie hii ina balaa, mkono wa kutea mbali. So hakikisha unaitazama, usiiache. E bwana, movie nyingine ni Scream 6, ambapo kwenye listi yangu hii ni movie ambayo imefanya vizuri pia. Hii movie kwanza nikupe angalizo. Inatisha na ina mambo ya kinyama nyama sana, yani mauaji mauaji kama yote. Iko na rate ya 6.5 IMDb, lakini ina asilimia 76 kwenye Rotten Tomatoes. Mzigo unahusu zaidi mtu na dada yake Melissa, lakini pia ni kundi la mafrendi ambalo walikuwa wapo chuo ya. Inahusu mauaji ambayo yalikuwa yanafanyiwa na mtu ambaye hawakuwa wanamfahamu. Mzigo upo poa mno, ruka nayo mwanangu. E bwana, bila kupoteza muda, movie nyingine kwenye list yangu ni Meg 2 The Trench, ambapo inatokana na movie ya kwanza The Meg ya mwaka 2018. Imechezwa na mwamba ambaye hanaga show mbovu, tunamfahamu bwana, ni Jason Statham. Cause mimi mwenyewe nikiona movie ya huyu mkali nakaa na kutulia, maana movie zake zote ni kali. Hope unampata kwenye movie ya Transporters, kuanzia Transporter ya kwanza na kuendelea. Bwana, movie hii jamaa ameitendea haki sana, kama kawaida hanaga show mbovu. Huku sasa anapambana na kimbembe cha papa aliyewatesa sana. Bwana, movie nyingine ni Equalizer. Hizi zipo tatu mpaka hivi sasa. Ninachopenda movie hii ni story, lakini pia mcheza picha wa movie hii, bwana, tunamfahamu jamaa anaga zile mbwembwe sana. Bwana ametulia, lakini mkono wake una balaa. Bwana, styling ya movie hii tunamfahamu ni Denzel Hayes Washington. Mshikaji anaga papara, ila anagonga mkono balaa kama nilivyokwisha kusema. Kwenye movie hii jamaa anawasaidia kuleta amani kwenye eneo ambalo alipewa hifadhi na kutibiwa kwa sababu alikuwa ameshambuliwa, then baada ya pale aliokolewa. So kwenye ile jamii ambayo ilimuokoa na kumtibia, jamaa ilibidi aanze kuifanyaje, kuiprotect kutoka kwenye ma enemies mbalimbali au maadui mbalimbali ambao walikuwa wana tesa watu katika eneo lile. So jamaa baada ya kurecover vizuri alianza kulipiza kisasi na kuanza kuwafukuza maharamia wote ambao walikuwa wanaleta vurugu kwenye eneo lile ambalo alikuwa anaishi. So bwana, mzigo ni mkali, una mkono vizuri na una story nzuri, lakini pia mcheza picha ametulia na anajua vema. Movie nyingine ni Oppenheimer. Da, sometimes naona kama nimejengua kuiweka namba 10. Ila usijali, zote ni kali. Maana hii ina balaa na ina story nzuri na ya kuvutia. Kwanza ina rate kubwa kila mahali, yani kwenye IMDb, lakini pia Rotten Tomatoes, lakini pia mcheza picha wa movie hii anakubalika na watu wengi, na watu wengi tumeshamuona aidha kwenye memes, kwenye status mbalimbali, lakini pia ni jamaa fulani ambaye yuko poa sana na kuonyesha picha yake hapa. So Sterling anajulikana sana, lakini pia movie ina story nzuri, inahusu mambo ya vita ya pili ya dunia ya miaka hiyo. Bwana, ni nzuri sana, kisha unaitazama pia. Bwana, sasa tuende kwenye romantic. Hapana, tunakutana na movie ambayo ni kali na nzuri sana kwa mwaka huu. Bwana, ni love story nzuri, lakini pia ni drama ambayo imeshiba. Movie yenyewe ni Past Lives. Kwa ufupi sana, maana muda unakimbia, huu mzigo ni drama na unawafaa sana wapenzi wa love story na mambo ya romance au drama. Mzigo una dakika 106 na lugha zilizotumika huku ni English na Kikorea, na imechezewa Marekani na Korea Kusini kama lugha zilivyohusika. Inahusu marafiki ambao tuseme walikuwa wana date, lakini baada ya muda fulani walipotezana baada ya familia zao kutengana. Bwana mmoja alienda New York, Marekani, lakini mwingine alibaki South Korea. So baadaye walikuja wakakutana tena. Bwana, ni story moja nzuri sana, kisha unaitazama. Bwana, movie nyingine bila kupoteza muda ni Pope Exorcist. Hizi zipo nyingi, lakini hii ya mwaka huu ina balaa lake. Bwana, kwenye kila jambo unapoamua kuamini katika Mungu basi usiumbe yanapokuja masuala ya Ayat bin Kiuza au tunasema mambo ya mapepo na majini. So bwana, jamaa inahusu, ni movie ambayo inahusu padri wa Kiroma ambaye alikuwa anapambana na kutoa mapepo kwa watu mbalimbali. So bwana, alikutana na mshike mshike na movie inatisha kweli kweli. Bwana, mzigo ni mkali, hakikisha unaitazama pia. Movie nyingine ambayo ilifanya vizuri kwa mwaka huu ni The Mother. Hii ni movie nyingine kali ambayo imechezwa na Sterling ambaye tunamfahamu. Sidhani kama kuna mtu ambaye amfahamu, ni Jennifer Lopez.
Bwana, mzigo huu unamhusu bidada ambaye alikuwa anapambana na alikuwa na uwezo wa kufight. So alikuwa anahakikisha anamprotect mtoto wake kutoka kwenye maadui mbalimbali. Bwana, mzigo una story nzuri, una quality nzuri, lakini pia umechezewa maeneo mazuri na ya kuvutia. So una uwezo wa kuiangalia vizuri na ukaangalia na rika lote. Bwana, movie hii ina mambo ya ajabu ajabu. Movie nyingine ni Evil Dead Rise. Bwana, huu mzigo na kutahadharisha. Kuweka namba hii haimaanishi kwamba ni mzigo ni wa kipoa au haupo vizuri. Mzigo upo poa sana, lakini pia unatisha. Bwana, movie hii ni moja kati ya movie ambazo zimetoka mwaka huu ambazo watu wachache sana wameweza kuziangalia kuanzia mwanzo wa movie mpaka mwisho, kwa sababu movie hii inatisha ipasavyo. So watu wengi wamekuwa wakiishia katikati, lakini pia ukiangalia movie hii unaweza, kama ni usiku, unaweza ukashindwa hata kuangalia bega lako. Bwana, hakikisha unaitazama kwa wale ambao tuna moyo wa kijasiri zaidi. Bwana, movie nyingine ni The Island. Bwana, movie hii haijatofautiana sana na movie ya Equalizer. Inamhusu jamaa ambaye alikuwa anaishi mbali na familia yake, lakini alipewa taarifa kwamba bro wake ameuliwa. Baadaye alianza kutafiti ili kujua nini kilichomuua bro wake. So baadaye alikuja kugundua kwamba ni watu fulani hivi. So jamaa alianza kuchimba na kuanza kulipiza kisasi mdogo mdogo mpaka baadaye amani ilirejea kwenye kisiwa ambacho alikuwa anaishi. Bwana, movie hii ni kali sana. Hakikisha unaitazama. Reviews inatoka kila mapema ya wiki na makala mbalimbali. Hakikisha una subscribe. Movie nyingine ni Dead Reckoning, lakini pia inaitwa Dead Reckoning Mission Impossible, lakini pia movie nyingine ni 65 Blue Beetle, Hidden Strike na movie nyingine nyingi kali ambazo zimetokea mwaka huu wa 2023. So kuzipata movie hii ni simple sana na kuelekeza kwa dakika chache na haraka haraka. Njia ya kwanza ni kwa kutumia Telegram. Kule kuna magroup na channels zenye movie za kutosha, lakini pia kubwa zaidi movie zile zote ni free. So ni wewe na bando lako tu kuzidownload na kuzisave kwenye simu yako, then una uwezo wa kuziangalia muda wowote free of charge. Njia ya pili ni kupitia website mbalimbali ambazo zinatoa movie au zinachapisha movie. Website hizo ni kama vile FZ Movies, lakini pia nkiri.com na website nyingine zote. Zipo nyingi sana. So hakikisha unanilina. Ukishindwa kufanya hivi au kuzipata movie hizi, hakikisha unani DM kwenye mitandao ya kijamii @Silverno.Mushi, lakini pia namba za simu za WhatsApp zinapatikana hapa chini kwenye video description. Bwana, movie gani ifuate kufanyiwa review, lakini pia movie gani ambayo hapo hujaiangalia na unatamani kuiangalia sana? Je, movie gani pia sijaitaja? Hakikisha una hacha comment yako kwenye upande wa comment hapa chini. Mpaka wakati mwingine, nilikuandalia makala hii na kukuletea simu nyingine. Ni mtangazaji wa MultiSide Silvano Mushi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.